Hizi ni ripoti za millardayo.com na Ayo TV kutoka Tanga, ambaye leo tuko na ndugu yetu Ali ambaye yeye ni mtunisha misuli. Tumemfuata gym tupate mawili matatu kutoka kwake na atatueleza zaidi nini ambacho kilimsukuma yeye atunishe misuli, nini ambacho kilimsukuma aanze mpaka hapa ambapo yeye amefika leo, mafanikio yapi ambayo ameyapata na kipi ambacho anaweza kutushauri. Ungana nami kwenye exclusive ya millardayo.com na Ayo TV. Hem, tueleze ambaye hakufahamu majina yako na nini ambacho unakifanya.
Okay, mimi kwa majina naitwa Ali Rashidi, lakini mtandaoni natambulika kwa Man One Strong Instagram. Ndio, hao ndio majina yangu ambayo ni maarufu, nafahamika kwa majina hayo. Ndio.
Nini kilikusukuma uwe mtunisha misuli na sio kufanya kazi nyingine?
Kwanza kabisa ni mtu ambaye nimekulia katika familia watu ambao wanapenda mazoezi, na automatically tangu mdogo nimekuwa katika mfumo wa kufanya mazoezi, na mazoezi ni kitu ambacho nimetokea kukipenda tangu mdogo. Kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, basi nikachagua ni mchezo gani sahihi ambao utanifanya niweze kuendelea kufanya mazoezi kwa maisha yangu yote. Basi ndo nikadondokea kwenye bodybuilding, mchezo wa kutunisha misuli. Yeah.
Mwanzo ulivyokuwa unaanza hali ilikuwaje, yani mpaka hapa ambapo umefika leo?
Mwanzo wakati naanza nilikuwa na wakati mgumu sana, kwa sababu namna ya kufanya mchezo wa bodybuilding lazima kuna kanuni uwe unazifahamu. Vitu vingi nilikuwa sivifahamu. Kwa hiyo kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda nilipitia changamoto, lakini nilijifunza kupitia watu ambao wanafanya huo mchezo, na mwisho wa siku mpaka nikavuka hatua mpaka hapa nilipofikia sasa.
Ili uweze kuwa mtunisha misuli, hatua zipi ambazo unatakiwa uzifate ili uweze kuwa kama wewe?
Ili uweze kuwa mtunisha misuli lazima uingie katika mfumo ambao ni tofauti na watu wengine au wana michezo wengine, kwa sababu kila mchezo una kanuni zake, kila mchezo una masharti yake. Kwa hiyo ili uwe mtunisha misuli ni lazima ufuate kanuni za mfanya michezo wa kutunisha misuli, kuanzia kwenye chakula, ufanyaji mazoezi na namna ya kuzingatia muda wa kuweza kupumzika kwa ajili ya muscles kurecover. Kwa hiyo ni vitu vitatu au vinne vya kuzingatia ili uweze kuwa mtunisha misuli. Yeah.
Tuende kwenye kitu cha kwanza ambavyo umevieleza.
Ndio.
Umeanza kwenye chakula.
Ndio.
Lishe yako ikoje ili uweze kuwa mtunisha misuli mahiri na bora? Nini ambacho unatakiwa uzingatie zaidi kwenye swala zima la lishe?
Kwenye upande wa vyakula, mwanzo wakati naanza kufanya mchezo huu nilikuwa sitambui nakula chochote, lakini baada ya kuanza mashindano yangu ya kwanza 2019 Mr Tanzania, nikashika kwa nafasi ya pili kwa mara ya kwanza Mr Tanzania 2019. Basi nikajifunza sasa kwa kupitia wale walimu na majaji waliokuwa wanatusimamia namna ya vyakula, nikatambua. Kwa hiyo mlo wangu kwa sasa kwa asubuhi, nakula oats, nakula mayai, peanut butter pamoja na yogurt, ambayo kuna programu ya kuweza kupangilia vile vyakula. Lakini baada ya hapo nitakula viazi vitamu, gimbi au viazi hivi vya kawaida vya kuchemsha pamoja na mboga za majani na kitu chochote ambacho nitapenda, aidha iwe ni nyama au aidha iwe ni samaki, ni mlo wangu wa pili. Lakini mlo wa tatu lazima nitatumia wali kama na samaki au na nyama, lakini nafuata ile programu yangu inavyoniruhusu kwamba kipindi hiki natakiwa nile milo labda 6, lakini ile milo iwe imepangiliwa katika zile gram za protein, gram za carbohydrate, gram za fat na kwa mlo wote wa siku nzima. Kwa hiyo sasa hivi natambua nini natakiwa nifanye, nini natakiwa nile, nini natakiwa nisile. Na kama kipindi hiki ambacho najiandaa na mashindano, nakuwa nakula milo 6 kwa siku, ambao nakula asubuhi saa 12 kabla ya kuingia mazoezini, nakula saa 4 napotoka mazoezini, nakula saa 7, nakula saa 10, nakula saa 1 usiku, ndio namaliza. Mwisho kabisa nitapata saladi labda na mayai ya kukaanga au kuchemsha, nitapata labda na protein shake ya aina yoyote ya natural, ndio mlo wangu wa mwisho. Kwa hiyo nakuwa na milo 6 kwa siku sasa.
Ukiwa unajiandaa na mapambano, milo yako inakuwa 6.
Inakuwa 6.
Vipi kwenye upande wa milo sasa, labda bajeti yako ya asubuhi, ukipiga asubuhi mpaka jioni, gharama ya kile chakula ambacho unakula ni kiasi gani kwa ambaye anatamani kuwa kama wewe?
Aha. Kwa makadirio ya kawaida, nisiwaogopeshe wenzangu kwa sababu ni mchezo ambao watu wengi wanautamani, lakini kwa makadirio ya kawaida kama unajiingiza moja kwa moja kwenye mchezo wa kutunisha misuli, kwa sababu kuna mwingine anafanya tu kujenga misuli yake kwa ajili ya faida zake yeye mwenyewe binafsi, lakini kama unajiingiza kabisa kwenye mchezo wa kutunisha misuli lazima ufuate zile kanuni, na kwa makadirio ya chini kwa siku gharama yake ni 20,000.
Kwa siku ni 20,000.
Ni 20,000 ya kwa makadirio ya chini. Lakini kama utahitaji kuvuka level nyingine kwamba unahitaji kuongeza mwili zaidi, na ndio gharama zitakavyoongezeka. Kwa mimi, kwa sababu kategori yangu ni men's physique, ya sio bodybuilding open, tumetofautishwa, mchezo ni mmoja lakini kategori ziko mbili. Ya, sasa katika kategori yangu ya bodybuilding ya, na namna ninavyojenga mwili wangu kwa sasa, gharama zake na kwa wenzangu wote ukipiga hesabu ni kwamba makadirio ni 20,000 kwa siku. Kwa hiyo yoyote yule ambaye ataweza kufanya mchezo wa bodybuilding anaweza akafuata walimu, lakini ajue kabisa kwa namna ya kuzingatia vyakula gharama zake, yani haipungui chini ya 20,000 kwa siku.
Na kuna wakati mnaweza mkaambiwa labda kwa sababu unaenda kwenye mapambano na unatakiwa ujenge mwili, kuku labda ule watatu, wawili au mmoja.
Aha. Kwa upande wa kula kuku, kwa sababu kuna watu wengine wanaweza wakazungumza kwa kuogopesha watu na kufanya watu washindwe kuingia katika huu mchezo. Ni kweli ni mchezo wa gharama, lakini mchezo ambao hauli tu bora ule ushibe kama inavyotambulika kwamba aise hawa wanakula. Hapana, kuna kiwango cha protini unachotakiwa kutumia kwa siku, ambayo inawezekana ni samaki, inawezekana ni nyama ya ng'ombe, inawezekana ni kuku. Kwa hiyo kama mlo wako umepangiwa kwamba ndani ya milo mitatu uwe unatumia protini ya kuku, ya samaki au ya nyama ya ng'ombe labda ni gramu 200, basi utatumia gramu 200 kila gramu 200 katika mlo wako. Kwa hiyo kama mimi katika programu ambayo nilipewa mwaka jana nikaitumia, ni programu ambayo kwa siku kuku mmoja hanitoshi. Kwa sababu unatoa mifupa, unapima ile nyama katika ile milo yako kwa zile gramu ambazo umetakiwa kutumia. Kwa hiyo ukichukua kuku mmoja hatoshi. Ambayo itatosha labda ni nyama kilo 1 ya kusaga, ukiigawa katika ile milo itatosha. Kwa hiyo nilichokuwa nafanya, nachukua vidari vya kuku ambavyo vimeshaandaliwa. Kwa hiyo ukipiga hesabu natumia vidari 7 mpaka 8 kwa siku. Katika ile milo nikivigawa ndio inatosha. Kwa hiyo kwa makadirio ya kawaida ni kuku mmoja au kuku mmoja na nusu. Lakini ukizidisha labda kama kuna level nyingine au unaandaa mwili kwa mashindano makubwa ambayo ni next level. Lakini kwa bodybuilding yetu ambayo tunafanya na namna tunavyojiandaa, lazima hapungui kuku mmoja kwa siku, na kama ni nyama basi ni kilo 1 kwa siku. Kama ni samaki basi pia hivyo hivyo ni kilo 1 au kilo 2, kwa sababu samaki kidogo anakuwa yuko light. Yeah, ndio.
Kwanzia umeanza kufanya hii michezo yako mpaka sasa, labda mashindano mangapi ambayo umeshashiriki mpaka leo hii?
Nimeshiriki mashindano matano, ambao mashindano ya kwanza ni 2019 Mr Tanzania. Kwa mara yangu ya kwanza nikashika nafasi ya pili kwa Tanzania katika kategori ya physique. Mara ya pili nikaenda Mombasa, kuna mashindano ya 001 ambao niliingia top 10. Mara ya tatu ilikuwa ni 2022, nikaingia kwenye mashindano makubwa ya Natural Bodybuilding ya East Africa, ambayo ni mashindano yangu ambayo nilikuwa na changamoto nyingi, sikuwa na mwalimu, lakini kutokana na nilivyojituma nikashika nafasi ya tatu kwa East Africa. Mashindano ya nne yalifanyika mwaka jana Nairobi mwezi wa 5, inaitwa Kamukunji Annual Search Talent, ambao ukiwini namba 1 overall wanakupa ticket ya kwenda kwenye international competition ambayo ilikuwa inafanyika Romania. Kwa hiyo nikaingia kwenye yale mashindano nikashika nafasi ya kwanza kwa Nairobi. Mashindano yangu ya tano ni mwezi wa 10 mwaka jana, ambayo yalifanyika kwa mara ya pili ya Natural Bodybuilding East Africa. Nikashika nafasi ile ile ya tatu kwa East Africa. Kwa hiyo title yangu iliposimama kwamba ni Men's Physique number 3 East Africa. Nimepitia baadhi ya changamoto nyingi kutokana na mashindano yangu yote ambayo nilikuwa nimefanya, lakini Mwisho wa siku nimejikuta niko nafasi nzuri ambayo ni nafasi ambayo naangaliwa na watu wengi na baadhi ya watu wanajitokeza kwa ajili ya kunisupport kwa namna moja au nyingine, kwa sababu mashindano yangu ya kwanza ni 2019, nikaenda mashindano ya pili 2020, mashindano ya tatu 2022 ambayo ni mashindano makubwa ya Natural Bodybuilding East Africa ambayo nilishika nafasi ya tatu. Lakini mashindano ya nne ni mashindano ambayo nilifanya Nairobi, ambayo ni kwa ajili ya kusearch vipaji maalum kwa ajili ya kuwatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ambayo niweza kufanikiwa kushika nafasi ya kwanza Nairobi mwaka jana mwezi wa 5, nikaweza kuwini ticket ya kwenda kwenye mashindano makubwa nje. Lakini pia kwa mashindano yangu makubwa ya tano ambao ilikuwa na uzoefu, nilikuwa na confidence ya kutosha kwenye stage, ni mashindano ambayo nilifanya mwaka jana ambao ni Natural Bodybuilding ya East Africa, nikaweza kushika nafasi ya tatu kwa miaka miwili mfululizo. Kwa mpaka sasa title yangu ni Men's Physique na nafasi ya tatu kwa East Africa. Yeah.
Tofauti kati ya hichi ambacho unakifanya wewe na wale mabodyguard na walinzi wa club ni ipi?
Kuna tofauti kubwa kati ya bodybuilding ambaye ni mtunisha misuli ambaye anapanda kwenye stage, anajiandaa kwa kufuata program zote kwa ajili ya kupanda kwenye stage ili aweze kuonyesha namna alivyotengeneza physique yake, kuijenga misuli yake na kiasi kwamba ikawahamasisha watu wengine kuweza kuvutiwa na kitu ambacho anakifanya. Lakini pia kuna mabouncer, kuna mabodyguard, kuna hawa watu wa fashion ambao ni ma modeling. Kwa hiyo bodybuilding, yani ujenzi wa misuli umetofautishwa katika kategori nyingi. Kwa hiyo si mtu wa fashion anaweza kufanya bodybuilding, sio bouncer anaweza kufanya kushiriki mashindano ya bodybuilding, sio yule bodyguard ambaye amejenga mwili wake tu au ma strongman ambaye anaweza kupanda kwenye stage katika vipengele vya kutunisha misuli. Hiyo ndio tofauti. Kwa hiyo unaweza ukamwona mtu anajenga misuli ukajua tu kwamba huyu ni bodyguard, huyu ni modeling, huyu ni mtunisha misuli, huyu ni bouncer. Lazima tunakuwa tunatofautiana kuanzia kwenye mazoezi, kuanzia kwenye chakula, kuanzia kwenye muda wa kuzingatia na discipline pia, kwa sababu kuna wengine wanajenga misuli lakini hawana nidhamu, ni kwa ajili ya kupiga watu, kuwaonelea, basi amevimba mwili, yeye akiona mtu ana mwili wa kawaida ni kwa ajili ya wizi, kukaba, umeshaona. Kwa hiyo bodybuilding ambayo tunafanya kwa ajili ya kutunisha misuli ni mchezo ambao unahitaji nidhamu, ni mchezo ambao wa heshima, ni mchezo wa kuhamasisha watu waingie katika mfumo wa mazoezi kwa ajili ya faida zao binafsi. Ndio.
Tumekuona mara kadhaa ukiwa na Hassan Mwakinyo na umekuwa ni mtu wake wa karibu. Hassan Mwakinyo ana mchango gani kwenye hichi ambacho unakifanya?
Hassan Mwakinyo ni familia yangu, ni mtu ambaye tunafahamiana muda mrefu, ni mtu ambaye hajawahi kunitupa tangu tunaanza kufahamiana mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ni mtu ambaye katika mashindano yangu ambayo naenda lazima kuna mkono wake. Ni mtu ambaye katika maandalizi yangu ambayo nafanya kuna mkono wake. Ni mtu ambaye ananipa support hadi wakati mwingine wa kufanya mazoezi. Ni mtu ambaye ananipushi katika hiki ambacho nafanya. Na si mimi tu, wapo vijana wengi ambao wanasaidiwa sana na Hassan Mwakinyo kwa sababu ni mtu smart. Sema wengine tu basi hawana shukrani. Lakini Hassan Mwakinyo ni mtu ambaye katika career yangu ya utunishaji misuli ananisupport mpaka sasa na kuendelea pia, kwa sababu kuna mengi ambayo ameniahidi kwa ajili ya kunitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Malengo yako ni yapi sasa?
Malengo yangu kwa Tanzania, mchezo wetu wa bodybuilding ni mchezo ambao umepoa sana tofauti na ya nchi nyingine. Kwa hiyo kuna wakati naweza nikaenda labda Kenya kwenye mashindano, tukakuta Watanzania tuko wachache, lakini nchi nyingine wapo wengi. Kwa hiyo unaona kabisa kwa Tanzania mchezo huu umepoa sana. Hakuna ile motisha ya kuweza kuhamasisha watu wakaendeleza hiki kipaji cha bodybuilding, na ni mchezo ambao ni mzuri sana. Kwa hiyo lengo langu mimi, kama hao waliotangulia wameshindwa kuutambulisha huu mchezo kimataifa, mimi najitahidi kwa juhudi zote niweze kuutambulisha huu mchezo kimataifa, na serikali pia ione kwamba ni mchezo ambao unahitaji kuangaliwa kwa jicho la pili.
Au la tatu, kama michezo mingine ambayo inasapotiwa na kuinua vipaji, ni mchezo ambao unaweza kuwatoa vijana katika hali fulani ambayo inawafanya wanapata shida katika madawa ya kulevya, katika mihadarati, katika starehe ambazo hazitakiwi kufanywa kwa vijana wa umri wetu na vijana ambao wameshatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kimaendeleo. Kwa hiyo wanajiingiza katika hali ambazo sizo. Kwa hiyo endapo wataingia katika mfumo wa mazoezi, mfumo wa bodybuilding, basi wataweza kuepukana na hizo shida ambazo wanazipata kiafya au katika jamii, ili kuweza kuwa watu smart kama bodybuilding ambavyo inahitaji nidhamu hiyo. Na hapa mbeleni sasa nina jambo kubwa ambalo linafuata. Kuna mashindano makubwa tofauti na hayo ambayo yamepita. Ni natural bodybuilding yanafanyika hapa East Africa, lakini mashindano ambayo yako open kwa nchi zote za Afrika. Kwa hiyo ni mashindano makubwa kuanza kufanyika East Africa. Mashindano hayo yanahitaji uvumilivu, yanahitaji nguvu ya ziada, yanahitaji muda wa kutosha ili kuweza kwenda kuingia katika kinyang'anyiro hicho. Sasa hivi pesa ambao wameweka ni nzuri, karibia milioni 60, 70 na kuendelea kwa kategori zote. Kwa hiyo ni mashindano ambayo ni makubwa yanafuata. Kwa hiyo kwa sasa najiandaa vilivyo, lakini pia nahitaji support ya kutosha kuweza kufikia malengo, kuweza kufikia ile hatua ambayo napenda kufikia na kuweza kufikia kuitangaza nchi yangu katika mchezo wetu huu wa bodybuilding. Wapo watu ambao tayari wameshaanza kunisupport kwa ajili ya kuniweza kunipatia programu ya chakula, bila kumsahau Cobra Alpha West ambaye anapatikana Palm Village pale Champion Gym. Wengine washikaji zangu wako Mombasa, wengine niko nao hapa hapa kama ambavyo nafanya nao na mwalimu wangu huyu. Kwa hiyo ni mashindano makubwa ambayo nimeanza kujiandaa nao mwezi huu kuweza kufikia lile lengo ambalo mimi nalitamani kufika. Kwa hiyo yanafanyika Nairobi.
Na yanafanyika wapi?
Kwa hiyo maandalizi ninayofanya, lengo langu ni kuweza kushika namba 1 katika kategoria yangu ya men's physique, na nawaahidi hilo, nitajituma, Mungu naamini atanijalia nitafanikisha hilo. Yeah.
Okay, asante. Kwa jina naitwa Selemani Kavuta. Kwa jina maarufu hapa Tanga ni King Kong. Huyu ni ndugu yangu. Kwa hiyo ni Mogadishu family. Kwa hiyo mtu akiona jambo lake tunakuwa tunasimamiana mpaka tunafika kwenye lengo husika. Kwa hiyo mimi huyu mwenzangu niliingia naye kwenye mashindano 2019. Kwa hiyo alivyo mwaka huu ananiambia mwezi wa 10 bwana nina shindano, kwa hiyo naomba unisimamie. Kwa hiyo nikaua ratiba zangu nikawa namsimamia. Kwa hiyo mimi ni mwalimu wake kwa sasa hivi. Kwa hiyo nafanya naye mazoezi kila siku asubuhi. Kwa hiyo tukimaliza kufanya mazoezi ya gym, watu wengine nakuwa namsimamia yeye sasa. Tuna lengo. Kwa hiyo mazoezi yetu tunakuwa na discipline ya kufanya mazoezi, tunaanza 1 mpaka 2 mpaka mwisho. Alafu then chakula tunaambizana, okay, leo tunakula hichi, tunakula hichi. Kesho tukija tunafanya mazoezi haya, mazoezi haya. Hivyo
Nini umuhimu wa kufanya mazoezi kwa maisha tu ya kawaida?
mazoezi yana umuhimu makubwa sana kusema kweli. Yaani mazoezi yanafanya mtu awe kwanza muonekano wake. Ukifanya mazoezi unakuwa na muonekano tofauti na mtu ambaye hafanyi mazoezi, cha kwanza. Cha pili, yanasaidia afya. Afya yako inakuwa iko imara kabisa kwa sababu kinga yako ya mwili inakuwa iko strong. Alafu then ukija kwenye maisha husika ambayo tunaishi dunia, hapa kwenye dunia, ukifanya mazoezi unaweza kuwa yani uko active. Yaani kwa mfano pressure, sijui sukari, sijui nini, vyote vinakuwa vinakupitia mbali. Lakini ukiwa mazoezi, hayo magonjwa lazima yatakupitia mbali, yatakuwa karibu na wewe, kwa sababu sasa hivi ulimwengu unaharibika kwa sababu ya magonjwa ya sukari, pressure, stroke, hivyo. Kwa hiyo ukifanya mazoezi unaviepuka hivyo vitu.